Ehe, wale wapenda burudani, ukitaka kujua burudani ipo katika namna gani, basi endelea kupitia kwenye mitandao ya kijamii na ufahamu mengi sana kila siku ambacho kinaendelea kuzuka huko. Wachekeshaji wawili nchini hapa namzungumzia Leonardo pamoja na Ndaro, bwana wamekiwasha sana usiku wa kuamkia leo Ijumaa. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3 Dylan. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu nyingi ambazo kila siku tumekuwa tukiziachia hapa. Bwana, huko kinachoendelea ni mtiti kweli kweli, kwa sababu Leonardo na Ndaro kama wamewakiana hivi. Je, ni ipo serious au ni utani? Kwa sababu unafahamu wawili hawa ni wachekeshaji wakubwa sana na wote wapo katika kampuni ya Cheka Tu. Wamekuwa wakishirikiana siku tofauti tofauti kufanya content kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa hadhira au watazamaji ambao mara kadhaa wamekuwa wakienda pale kwenye Cheka Tu. Sasa hii hapa ilikuwa ni katika post ya Leonardo kupitia Instagram. Alipost na kuandika kwamba hii vita inabidi iende kimataifa. Hebu ni disi kwa Kiingereza na nchi nyingine waelewe. Ila we ndo mdogo wangu nitakusamehe. 7 mara 70 au nishakuacha hapo. Akacheka. Sasa dongo hili moja kwa moja limeonekana kama vile amemtupia Ndaro, na baada ya hapo akashusha maoni yake chini kwa kuandika kusema kwamba hata gari mzee magari hata gari hata mzee magari mwenyewe hana na yupo Marekani. Unaona sasa hapa kwa sababu TX Dulla, Ndaro wote wana magari na wamekuwa wakitamba huko mtandaoni kwamba wawili hawa wana magari na ndio wachekeshaji pekee ambao wa new generation na wana magari. Sasa imekuwa kama ni competition, watu wameendelea kufananisha hicho ambacho Leonardo amekisema na kile ambacho alikuwa anakimaanisha yeye. Kuna baadhi ya comment pia watu walienda kushuka hapa, lakini pia Ndaro naye alienda kumjibu Leonardo. Huyu hapa anaitwa Butindi JR anasema acha kubishana na mwalimu wa chekechea. Yani Ndaro ni mwalimu wa chekechea. Mr. Mwanya alicheka, Mr. Black alicheka, wengine walienda kucomment. Huyu alisema tumwambie Salim Kikeke awaite Crown FM mfanye Cheka Tu ya Kiingereza. Nina uhakika Ndaro ukitoka hapo ni amana ko na bandama vimeungana. Ameandika hivyo. Hizo ni baadhi ya comment. Lakini sasa Ndaro alienda kujibu hichi ambacho amekiandika Leonardo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika na kusema kwamba jamani, mkitaka kunishindanisha mnishindanishe basi hata na mtu mwenye gari. Akacheka, alafu akaandika mgenikuta hata mgenipa hata TX Subaru eti msomi nyo msomi kisa tebo. Ameandika hivyo, alafu akasema hapa chini kusema jamani, msomi anapimwa kwa hesabu za mara. Amecheka hapo. Sasa unaona hapa ni kwamba Ndaro amemjibu TX, I mean Ndaro amemjibu Leonardo kwa kile ambacho amekiandika. Sasa Baba Levo alicheka kwa kusema ha ha ha. Amesema muongo sana yule dogo, nimemuuliza vyuo vyote hawamjui. Nimeulizia vyuo vyote hawamjui. Au alisoma nchi za nje. Ameandika hivyo, Ndaro akacheka hapo. Msigara B akasema hii kesi naomba niingilie, yani zipigwe ngumi na comedy itakuwa poa sana. Akamtagi Baba Levo, akamtagi na Mwijaku. Mwijaku akacheka hapo, Mr. Manyana akacheka, Privadinho akaandika akacheka hapo, Mr. Black akacheka. Comment nyingi sana kutokana na hichi ambacho amekiandika Ndaro, lakini pia hichi ambacho amekisema Leonardo. Nikapita kwa TX Dulla, labda naye kuna chochote ambacho ameenda kukiandika kutokana na hichi ambacho kinaendelea, lakini kwa upande wake yeye hakuandika chochote, yeye anaendelea tu na uchekeshaji wake wa gari, ni ndio? Lakini pia Ndaro ni mkorofi bwana, akaendelea kumchokoza Leonardo kwa kuposti clip ambayo mara kadhaa Leonardo alikuwa akichekesha kuhusiana na hesabu, kwa maana anajua hesabu. Hapa akaposti clip na akasema hivi, jamani, ila Tanzania mnasikitisha sana kwamba kuchekesha ni Kiingereza. Haya, mnahisi Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA linajisikiaje? Wanangu wa Dodoma, tukutane Jumamosi hii Royal Village. Ameandika hivyo. Waona maoni gani kuhusiana na hichi ambacho anakizungumza Ndaro pamoja na Leonardo? Je, unaona kama bifu iko serious au ni utani tu wa comedy ambao mara kadhaa wamekuwa wakiuweka? Niambie kwenye comment hapo, lakini kama ni kweli uko upande gani pia niandikie hapo. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe kwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu. Karibu sana.